Ukitaka uishinde dhambi, ipe jina baya. Yaani ukitaka dhambi yoyote uishinde, usiseme udhaifu wangu. Usiseme tuna date tuna yule kaka.
Au tunatoka out.
Usiseme tunatoka out.
Yaani aseme kabisa wanazini, yani kama ni kuzini sema tunazini.
Yaani ipe jina baya.
Wanafanya uchafu.
Yaani iambie jina baya. Paulo anasema niliyahesabu kama mavi.
Mavi kwa ajili ya uzuri wa Kristo.
Yaani ili akiwa anafanya anaona kinyaa, yani mavi kabisa, nachezeaje? Ila ukiipa dhambi jina zuri.
Lakini mtu mwingine angalia Yusufu, zinaa aliita uovu mkuu.
Mkubwa.
Uovu mkubwa namna hii. Nifanyeje uovu mkubwa?
Yes.
So kumbe namna ya kushinda dhambi lazima uipe jina.
Jina baya, yani
Kama ni zinaa, jua kuwa ni zinaa, sio kuimarisha mahusiano.
ita uovu.
Ita uovu mkuu.
Usiseme yule mama mwenye nyumba alinitaka. Usiseme alinitaka. Alitaka kuharibia hatima yako, alitaka ufanye uovu mkubwa ili umkosee Mungu. Ukishaipa majina hivyo dhambi utashinda
Huwezi kuifanya tena.
kufanya. Lakini ukiwa upo jento na dhambi, yani wewe dhambi kuna namna unaikea. Unajua kuna mtu anaikea dhambi. Yani wenzako wanajikea wawe na ngozi nzuri, wanajikea wawe na afya imara, wanajikea wanafanya mazoezi, wewe unaikea dhambi, yani hutaki ijisikie vibaya. Ifanye ijisikie vibaya kabisa, ijue imekosea. Yani kwamba kama kuna wadada tunao ambao tumewashindwa, ijue na wewe ni mmoja wapo ambao umeshindikana. Ila sio unaikea yani, you know, tena mwingine anaongea Kiingereza, you know, man of God, yani amna.
Hakuna.